Jambo mtazamaji wangu wa BM Daily Politics. Katika habari ambazo zimeweza kugonga vichwa vya habari jioni ya leo ni kuhusiana na safari ya Rigathi Gachagua kutoka hapa jijini Nairobi hadi kule Mombasa. Lakini cha kushangaza mtazamaji wangu, Rigathi Gachagua ametumia ndege ya kawaida, ndege ya abiria. Hajatumia zile ndege za kijeshi ambazo huwa zimehifadhiwa kwa ajili ya safari za president pamoja na deputy wake. Na pia mtazamaji wangu, ukiangalia kwenye hii video unaona vyema kweli Rigathi Gachagua ametumia ile ndege ya Kenya Airways, ndege ya abiria. Na pia unaona hakuna mtu ambaye ako pale kumsaidia ule mkoba wake. Rigathi Gachagua anajibebea ule mkoba wake ama ile bagi yake. Hakuna security wako karibu na yeye wa kumsaidia, hakuna wasaidizi. Kwa sababu mtazamaji wangu, deputy president ni mtu ambaye ni mkubwa sana hapa nchini Kenya, kwa sababu baada ya president tunakuja deputy president. Kwa hivyo deputy president ni mtu ambaye anastahili kupewa heshima ya hali ya juu na anastahili kuwa na delegates ambao wanasafiri na yeye, watu wa kumsaidia, security. Lakini kama unavyoona mtazamaji wangu, Rigathi Gachagua hapa alikuwa tu yuko mwenyewe, hakuna mtu anamsaidia kubeba ule mzigo wake. Na hapa ndio Wakenya wameanza kujijazia kwamba ni kweli kuna kautofauti fulani ambako bado kanazidi kushuhudiwa kati ya Rigathi Gachagua na Rais William Samoei Ruto. Na hii imetokea tu masaa machache baada ya Rigathi Gachagua, William Samoei Ruto pamoja na cabinet secretaries kufanya mkutano pale State House. Lakini baada ya ule mkutano Rigathi Gachagua ametoka direct akaenda airport. Hata hajasimama mahali pengine. Baada ya ule mkutano yeye amepack virago zake akaenda airport. Airport ambapo ameenda kutumia ndege ya kawaida. Hajatumia zile ndege ambazo huwa zinatumika na marais pamoja na madeputy, ndege za kijeshi, ndege ambazo ziko na usalama wa hali ya juu. Yeye tu ametumia ndege ya kawaida, na ni jambo ambalo limezua maswali mengi sana kwa Wakenya. Na kama unavyoona, Mwalimu Ndambuki ameweza kuandika pale kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Facebook akisema ya kwamba kumbe iko serious, kumaanisha ya kwamba ule utofauti ambao unashuhudiwa kati ya Rigathi Gachagua na William Samoei Ruto umeanza kujitokeza hadharani. Kwa sababu mtazamaji wangu, wakiwa wawili unaona kabisa ni watu ambao wameungana, wako kwa pamoja. Na ni kweli mtazamaji wangu, kwa sababu wakati walikuwa kule Nakuru waliongea kitu kimoja na hatukuona tofauti zozote. Lakini mahali ambapo wanatofautiana ni kwa maoni ya kuhusiana na one man one vote one shilling pale Mlima Kenya, ambayo William Samoei Ruto anapinga, lakini Rigathi Gachagua anaisupport. Na hapo ndipo viongozi wengine wamekuja na kuanza kumuingilia Rigathi Gachagua kuhusiana na ile one man one vote na pia juhudi zake za kutaka kuunganisha viongozi wa Mlima Kenya. Lakini mtazamaji wangu, kabla sijaendelea na kuomba, hebu tazama hii video ya vile ambavyo mambo yalikuwa pale State House kwenye ule mkutano ambao uliweza kumsababisha Rigathi Gachagua hatoke pale na hata hajapewa security, hajapewa ndege ya kijeshi, ameenda tu akatumia ndege ya kawaida na akaenda zake Mombasa. Kwani kuna nini mtazamaji wangu? Rigathi Gachagua ameondoka tu ghafla na kuamua kwenda zake kule Mombasa akiwa amejibebea mzigo wake mwenyewe, hataki mtu anambebea mzigo, hana security, hatujaona security wako karibu na yeye, yuko tu mwenyewe na amesafiri. Hebu tazama hii video alafu mtazamaji wangu nitakuwa narudi na mengi ya kukuelezea, lakini jiunge nami kwanza kwa kusubscribe hapa BM Daily Politics na pia uweze kulike, kushare na kucomment. Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeona, ni jambo ambalo limewashangaza Wakenya wengi na kubaki na maswali mengi ya kujiuliza ni kwa nini Rigathi Gachagua ameamua kutumia ndege ya kawaida. Kuna ule usemi ambao umekuwa ukisemekana ya kwamba Rigathi Gachagua amekuwa akinyimwa ndege za kijeshi ambazo amekuwa akizitumia hapo awali. Na leo mtazamaji wangu, Wakenya wamekuja kuona yenyewe ni kweli Rigathi Gachagua amekuwa akinyimwa zile ndege to an extent mpaka anaamua kutumia ndege ya abiria, ndege ya kawaida tu, hata sio private, ile ni ndege ya abiria. Kwa hivyo mtazamaji wangu, bado kuna kautofauti kati ya William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua. Hata mtazamaji wangu, vile ambavyo nimekuelezea hapo awali, hana wasaidizi wa kwenda na yeye, hatujaweza kuona security, hatujaweza kuona hata mmoja ya wanasiasa maarufu wakiandamana na deputy asafiri na yeye hadi kule Mombasa, kwa sababu tunajua kwa safari kama hizi, kama vile ambavyo William Samoei Ruto akitaka kusafiri huwa anaenda na cabinet secretary mmoja ama wawili, ama anaenda na prime minister, ama anaweza enda na wabunge, anaweza enda na governor, na hivyo hivyo pia tuna expect it happen kwa Rigathi Gachagua. Wakati anaenda mahali anaandamana na mtu mmoja maarufu, kama inaweza kuwa ni mbunge, anaweza kuwa ni governor, anaweza kuwa ni waziri. Lakini hapa vile tumeona mtazamaji wangu, Rigathi Gachagua alikuwa mwenyewe, ameamua kwenda safari yake mwenyewe. Hata bag amejibebea, kama vile umeona mtazamaji wangu, bag amejivurutia mwenyewe, hakutaka mtu anaguza vitu zake. Yeye ameamua tu kwenda safari yake kimya kimya bila ya kuhusisha maofisa wa usalama. Hatujui kama walibaki nyuma ama walisafiri na ndege ingine, lakini hakuna mahali ambapo katika zile video na picha ambazo zimekuwa zikitrend kwenye mitandao ya kijamii, hakuna mahali ambapo tumeona wale maofisa wa usalama wakiwa karibu na yeye ama wale mabodyguards, na pia wale viongozi ambao nimekuhesabia mtazamaji kama wabunge, vile cabinet secretaries, vile governors, hakuna mmoja alikuwa karibu na yeye. Yani alikuwa tu ni yeye peke yake na wale flight attendants ambao waliweza kumpokelea na kumuaga akapanda ndege, mtazamaji wangu. Kwa hivyo hebu tusubiri ni yapi ambayo Rigathi Gachagua atakuja kunena hapo kesho, kwa sababu tayari ameshawasili kule Mombasa ambako hatujui ameenda siku ngapi, hatujui kisa chake cha kwenda kule ama kuna mpango gani, ni ziara gani ambayo imeweza kumpeleka kule Mombasa. Acha tusubiri kutoka kwake kuanzia kesho ama kutoka kwa serikali, na tutakuwa tunapata kuelewa zaidi vile mambo yanaendelea ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Na mtazamaji, nitakoma hapo kwa sasa, na ninakumbusha kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics, na pia uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended ama hizi habari ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Usiende mbali kwa sababu nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha mtazamaji wangu.